Krisma takatifu inayobarikiwa na askofu itatumika kuwapaka watu watakaobatizwa, kuwapaka wale watakaopata sakramenti ya kipaimara, kupaka mikono ya watakaopata daraja la upadre na kumiminwa kichwani kwa watakaopata daraja la uaskofu. Vile vile mafuta ya Krisma yatatumika katika kutabaruku makanisa na altare. Mafuta ya wakatekumeni yatatumika kwa maandalizi ya ubatizo wao. Mafuta ya wagonjwa yatatumika katika kuwafariji na kuwaponya wagonjwa katika udhaifu na maradhi yao. Naomba mafuta haya yaheshimiwe na yatumike kama inavyotakiwa. Onyo, mafuta haya hayauzwi. Mafuta haya hayauzwi. Yanatolewa bure kwa utaratibu unaokubalika.